Kupitia Snapchat, Wolper ameshare story hii, au tuseme ni love story, ambayo inahusiana na jinsi ambavyo alirudiana na mumewe Rich Mitindo na hadi sasa kuwa na watoto wawili. Ameandika kwa kusema story: nakumbuka kabla sijawa mama ilikuwa 2019 kama sio 2018. Niliwahi kusema 2020 nataka kuanza kuwa na familia nikipata mtu wa kweli, ila nikiwa mama nitampenda sana baba na mwanangu, na mwanangu sitomwacha usiku nikaenda club au sehemu isiyo rasmi. Basi bwana, katika stori zangu hizo nilipokuwa naongea na watu wangu wa karibu walikuwa wanacheka sana na kuniambia, bana Jackie, hebu tuache kidogo, yani wewe upende mtoto hadi usitoke kisa mtoto. Basi nikamwambia sio kutoka tu, hata pombe nitaacha. Hapo kwenye pombe sasa nakumbuka waliangua kicheko kikubwa sana. Mwingine akakaa hadi chini, nikasema kweli nakwambia. Akatokea mdogo wangu ananijua sana. Hapo hapo ndo kwenye kikao akasema, ila msicheke, mimi namjua da Jackie, akiamua huaga hakuna kupinga. So inawezekana akasema ukweli na wote mkashangaa. That's her. Mimi nikasema yes, nitampenda sana baba wa wanangu hadi watu wote wa Tanzania wajue napenda. Na pia wanangu nitawapa mapenzi ya mama 100%, stoki bila sababu maalumu, nikitoka ni deal la pesa tu. Maana naamini uwepo wangu kwao ni muhimu, so wafanyakazi watakuwepo, ila mimi ndio mfanyakazi namba 1 kwa wanangu. He, utakuwa nao wangapi? Nikawaambia nitakaojaliwa, nikijaliwa mmoja sawa, nikijaliwa saba sawa, ili mradi tu baba yao anavyotaka. Na natamani sana kuzaa na mwanaume ambaye hajawahi kuitwa baba, ili wanangu wawe wa kwanza kwake. Sina maana staki aliye na watoto, no, natamani tu athamini, naamini hivyo. So stories zilikuwa nyingi sana, ila swala la pombe waligoma kabisa, yani kuniamini. Basi bwana, ilipokuwa mwezi wa 7 tarehe 4 nikakutana na ex wangu ambaye ndio Baba P niliyezaa naye mapenzi mwaka 2016, tukaja kuachana. Baada kuachana kwetu kulikuwa kwa kijinga sana. Yaani tumeachana ila kila akija Bongo na mchunga asiwe na mwanamke. Yaani hata kama yupo naye basi asiwe naye serious. Sasa na yeye akawa ananidanganya sijui kweli, akawa ananionyesha kabisa mahusiano. Ila mimi nakuwa na mahusiano but akiwepo yeye nampotezea kabisa niliye naye, na kuwa bize balaa hata kama silali na Richard but yani hata kama yupo naye basi asiwe naye serious, but napunguza tu mapenzi ghafla, yani nakuwa sina raha, namfuatilia pasipo yeye kujua, na nikimkuta sehemu na msnapo na mposti, nikiulizwa najua jinsi ya kujitetea, maana mwanzo hakuna mtu alikuwa anajua kama ni mpenzi wangu, so ikawa rahisi mimi kujitetea kwamba ni mwana tu. Basi bana, waliokuwa wanajua mapenzi yangu mimi na Richard ambaye kwa sasa ni mume na baba wa wanangu, walivyoniona Sabasaba pale kwenye banda la wasanii nipo bize naye, wakasema nyie tena mmerudiana nini? Mmojawapo anti, kipindi tunapendana anti. Basi anti akasema nyie kuachana sijui, yani kila mkikutana mnagandana. Maana hata video nilichukuaga pale ba kwake zamani nitawapostia. Basi Sabasaba ndo nikasema sasa huyu bwana kajirudisha, simwachi. Ile 2020 niliyosema nazaa ndio nazaa naye huyu huyu. Sasa akanikuta nipo period bana. So tukawa tukimaliza kuuza biashara pale Sabasaba, tunaenda home na gari moja, mi yangu na mwachie dereva, tunaondoka na yake. Yani simwachi, tunaenda tunapiga story, tunalala. Mi sinaumwa sasa ugonjwa wa kikubwa, so no mzagamuo. Sasa nikamaliza siku zangu bana, kabla ya kila kitu akaniuliza, mi sitaki mambo yako ya kunibana, alafu nikiondoka China unakuwa na mambo yako, upo serious, tunarudiana kikweli? Mimi nikamwambia hapo hapo na kuuliza, wewe upo serious? Akaniambia mimi unajua sina mambo hayo. Nikamwambia we usinitanie, najua una vimeo vyako, naomba malizana navyo. Mimi umenikuta single, maana mimi nilikuwa nimetoka kwenye pigo moja hilo la pete la kitaifa. Basi so nikawa nipo tu na sikuwa nataka tena mahusiano ya mitandao wala mtu nisimwamini. Basi alivyosema yupo single na mimi single, tukaanza kuwa busy, nikawa kawaida yetu. Hata tulivyokuwa China tulikuwa tuna banana kila sehemu, maana China nilikaa miezi 3 kasoro. Basi kula sahani moja, kunywa glass moja, so tukarudi kama zamani, silali peke yangu, halali peke yake. Basi wiki ile tukasafiri na Steve Nyerere na wasanii wengine na anti na Kusa, mimi na Rich hapa moto na anti na Kusa hapa moto. Basi bana tukaenda kule Iringa, ndio anti akakatu snap kuposti, ndo watu wakaanza kujua kwamba sisi ni wapenzi tumerudiana. So penzi letu lilirudi pale Sabasaba na nikapata mimba Iringa. So mimba yangu imeingia Iringa, maana tarehe za makadirio ziliwekwa siku ile.
ya Mizigamuo Iringa. Na P aliingia kwa upendo kweli, maana show ilikuwa ya hatari, maana haijawahi kutokea tangu nitoke kuwa bikra. Kifupi P acha awe HB. Hapa ameongea kitu ambacho kakasi kidogo, lakini kwa namna ujauzito ulivyoingia anasema ulikuwa powerful kwa maelezo ambayo ya kuweka tafsida. Haya, turudi kwenye userious. Mimi nawapaga story kama marafiki zangu ambao mna support biashara zangu huku Snap, sio niwapostie tu biashara na mimi mnijue kidunchu. Alright, haya tunaendelea. Basi baada ya kurudi Dar nikagoma kuwa nalala mwenyewe, akasema mimi siwezi lala kwa mwanamke. Nikamwambia tutalala kwako. Basi alikuwa anaishi Mwananyamala ghetto tu, room kama 3 au 2 na sebule kama wiki. Akasema basi sasa hivi nakaa sana Bongo, corona China, acha nitafute nyumba. Basi akapata Kinondoni kwa mshikaji wake gorofa, so wakawa wana share kodi, sisi tunakaa juu, mshikaji chini, tukaishi tu. Kaanza kusema juu ya kuwa na mtoto, akasema yupo tayari na mimi nipo tayari. So tukasema tuanze kutafuta bana. Tukakaa na rafiki zetu kuambia mimi bana nataka dawa nipate mtoto, maana sijawahi pata mimba siku nyingi. Kweli wakasema kuna bibi anasafisha huko Kigamboni. Nikapanga hadi siku ya kwenda kumuona huyo bibi. Sasa basi kapita mwezi sijaenda kwa huyo bibi, na mdogo wangu huyo anaitwa Zai. Nilikuwa nikiingia siku zangu, yeye anafuata. Sasa siku hiyo akaingia, ilikuwa ameenda kulala kwa rafiki yake. Akasema, da Jackie, umepata period? Nikamwambia hapana. Akasema we una mimba, mi kila siku nakwambia unabisha. Nikawa namcheka maana ni ndoto hizo anaongea. Zai katoka huko wangu wangu na kipimo juu. Saa mwezi huo nilikuwa nachukia pombe, natapika sana, na nikawa najua labda naumwa tu, kumbe tayari. So safari ya Kigamboni ikawa imekufa na mimba nilipatia Iringa pasipo kujua lolote ile alipokuja na kipimo. Richard alikuwa ameenda kununulia kitumbua, maana nilikuwa siamki wala kulala bila kitumbua. Kumbe mimba bana, mimi sijui. Yani na muamsha Richard kwenda kufuata vitumbua. So akanipima Zai, akamsubiri Richard ndio akasema majibu. Yani tulitoa macho sisi. So tulipopima na kuona mimba hatukuamini. Wangu wangu hadi Aga Khan kupima live. Yani mimba ilivyokuwa hata kipimo hakikuchelewa, maana tayari mwezi inaenda mwezi wa pili sasa. Yes, tukakumbatiana kwa furaha kubwa kwamba tulipanga na Mungu akatusikia kabla ya dawa. Sijui kama unaelewa hako ka furaha. Halo, acha kabisa. Hiyo siku sikulala kabisa, hata usingizi haukuja. Kwa kifupi, story ni ndefu, nitakuja tena siku nyingine. Dada kaamka na nyonyesha kwanza, ila kifupi tu ni kwamba ukitaka kuamini unachoniamini, we amini mtu. Mtu asikupinge, usikubali kupingwa kabisa. Mimi nilikaa chini na kusema 2020 natafuta mwanaume nayempenda na anayenipenda, na nikapata ex wangu bora na nikarudiana naye. Na nilisema nitampenda na ndio imekuwa hivyo. Na alisema nitazaa na imekuwa hivyo. Nilisema naacha pombe, nimeacha. So 2020 nimependwa nikapenda. Nikapata mimba, nikawa mke mwema na bora kabisa, na yote nilikuwa nayasema mdomoni mwangu. So na kufunza, jifunze kujinenea mema na Mungu atakupa hayo hayo mema. Mimi ni mke na watoto wawili, nampenda mume wangu. Yaani nina amani na upendo wa kweli kabisa. Na kuanzia niwe naye 2020 hadi leo sijawahi kucheat wala kuwaza, na sitaki. Nasimama kwenye ahadi yangu ya kumpenda na kumzalia watoto wanaotaka yeye, na kwa uwezo wa Mungu tu. Sema amen na ujifunze kitu. Na wapenda. Ndio hicho ambacho Jacqueline Wolper amekiandika katika Snapchat. Ametoa story yake ya kwamba aliahidi kwamba mwanaume 2020 atakayempata atampenda kwa dhati, hatamsaliti, hataacha pombe, atamzalia watoto, na imetokea akarudiana na ex wake Richard ambaye mpaka sasa ndio hivyo wameshafunga ndoa na wana watoto wawili. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.